Yes, mtazamaji wa Fety Media, kama kawaida yetu tumeweza kupigiwa simu na mama wawili kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kwa wakati huu kwamba inahitajika tuende kwa mganga, lakini kidogo tumeweza kupoteana hapa njia. Hebu ngoja tujaribu kumpigia kidogo hapa ili tujue ni kipi ambacho kinaendelea. Tumefika mpaka mitaa hii ambayo tumeelekezwa. Yes, mtazamaji wa Fety Media. Bahati nzuri wale pale, sio wale pale. Wale pale wanakuja, okay? Je, tuwafuate. Okay, tunaona mbele hapo wanakuja. Wameweza kutuelekeza mitaa ndo kama hivi. Tushafika. Vipi? Wazima kwema? Da, kidogo njia iliweza kutuchanganya, si unajua mitaa hii sisi sio wenyeji sana.
Poleni.
Asante. Ndio tunaenda kwa mganga, si ndio?
Tushamaliza, nimeshachelewa. Tushaenda kwa mganga tayari ndo tunarudi hapa.
Da, hatari. Kwa hiyo vipi huku kunaendelea nini? Maana tunaona bado kitu kipo. Mganga ameweza kuambia nini?
Dada ongea wewe.
Mganga akaweza kusema katugea dawa kidogo ambayo ya kwenda kuoga ipate kumnaisha kidonda ni kinyauke.
Ndio hiyo.
Ila mbali na hapo kasema mbali na matibabu amfuate yule ambaye alimfanyia mazingira kama hayo ndo anaweza kupona. Ila mbali na hapo akimfanyia anaweza aka maisha yake
Maisha ya nani?
ya huyu dada, kwa sababu hichi kidonda ni tuseme yani kimemuingia sana ndani.
Kwa hiyo mganga ameshindwa kutatua tatizo.
Nasema mpaka tumfuate mwenyewe ndio mwenye kutatua hili tatizo, sababu hatuwezi kujua ni nini mpaka akafanya kasababisha mwenzie hivyo.
Umfuate nani? Yule ambaye mlimuibia mume au vipi? Nyewe mnasemaje? Maanake tunaona dakika ya mwisho aliwatimua mbio mbio na alitutimua na sisi.
Sisi hatuwezi kukata tamaa, kama kututimua umeshatutimua, ila sisi hatuwezi kukata tamaa kwa sababu tukiweza kukata tamaa, sababu huyu anaweza akanini akaoza mguu moja kwa moja. Kwa kama ni hospitali kwa mganga ndio hivi tumeshatoka. Kwa
Kama mguu ndo umevimba.
kikubwa zaidi ni kwenda kumfuata yeye ili atusaidie. Hata angalau chochote kitu, tatizo ama ni matibabu naye apate kutushauri.
Nani sasa wewe shauri yule mdada?
Yeye yule dada tukamsikize na yeye anasemaje.
Vipi mawe?
Poa tu.
Hapo vipi unajisikiaje baada ya kutoka kwa mganga?
Hivyo hivyo maumivu tu makali basi. Sikia maumivu makali sana, sikulala silali, sikai kwa raha, ndio hivyo hivyo.
Na mume bado haonekani mpaka saizi yuko hapa.
Sijamuona mpaka leo.
Vipi unajisikiaje na majibu ambayo ameweza kuwapatia mganga?
Najisikia vibaya sana. Sana sana. Yaani basi tu, yani hata yani nashindwa hadi kuongea.
Pole sana.
Asante.
Na baada ya kuambiwa kwamba na mganga itabidi tiba uipate kwa yule ambaye amekufanyia kitu kama hicho. Na mganga amethibitisha kabisa yule ndo mhusika.
Ndio.
Baada ya kupewa sasa majibu itabidi umfuate yule. Umejisikiaje na una maamuzi gani sasa baada ya kuambiwa kitu kama hicho?
Mimi nilikuwa namuomba tu. Kwani nijisikia vibaya sana. Cha pili mimi nilikuwa naomba tu binti anisamehe. Kama nimemfanyia kosa nisamehe. Kwa sababu hata nyinyi mliona yule mwanaume alikuwa hajamuitikia wala nini huyu mwanamke. Umeona? Sijajua kama mwenzangu ndo kakasirika kaenda kunifanyia mambo kama hivi.
Lakini yule si ni mume wa mtu.
Mimi kwa hilo mimi sijui. Sijui kama yule mama mtu, kwa sababu yule mwanaume aliniambia yule sio mke wake.
Kwa mfano sasa baada ya yote haya kutokea, ikatokea tena anarudi kwako, utampokea au utamkataa?
Pole mwana, pole.
Hapana.
Jikaze.
Sidhani.
Utampokea. Kwa nini sasa? Maana wewe ulionyesha kwamba unampenda sana na yeye anakupenda sana.
Naona kama mwanaume mchonganishi vile.
Na yule mdada mlikuwa mnajuana kabla ya huyu mwanaume?
Dada yangu simjui hata kidogo. Na mimi hata nijui.
Dada, tunaona wewe ndo mtu wa karibu sana kumuuguza mama wawili, ni dada yake.
Vipi sasa ikitokea yule mwanaume anarudi anaomba msamaha yaishe, utampokea?
Mimi kwa kumsamehe ili aishi, ila sitoruhusu tena ndugu yangu awe naye karibu.
Na ikitokea labda yeye ndo ameamua kuwa naye karibu, utafanyaje?
Sio kweli. Wengi wao ni waongo, ni kutafuta fisadi.
Sasa kwa upande wa huyu akasema ametokea tu, hebu inuka, pole sana da. Unajua maumivu makali. Yeye huyu sasa akaamua mimi nimeamua kurudiana naye, mtampokea au mtamkataa?
Tutaangalia kwa sababu unajua mtu huwezi kumkubalia kichwa kichwa. Jambo la kwanza ni kumpa zoezi. Tunaomba huyu dada hapone. Umeona? Atapopona ndio sisi ndio tutapojua kutoa majibu yetu kamili.
Okay, sasa hapa mganga ameambiwa kwamba tiba inapatikana kwa yule binti. Tunafanyaje sasa?
Ndio hivi hapa tulipo tunaenda kumfuata yule dada. Hii ni mambo yote tujue tunapoanzia. Sababu mwingine anatamka neno, kumbe moyoni mwake kuna fisadi. Kwa hiyo anamjengea nini? Uadui. Kwa hiyo kama hapo moja hapo ishaonyesha kwamba huyu tayari kashafanyia uadui kama huu. Umeona? Pasipo sisi kudhamiria. Kwa hiyo sisi wenyewe tulikuwa tumjui mganga. Kwa hiyo tumenyanyuka, tumeenda kuulizia watu ambao wanajua, watu wataalamu vizuri. Kama hivyo ndo tumetoka hivi kumtoa ndugu yangu, tunarudi zetu kwa huyo dada.
Vipi hamjafikiria labda kwenda kwa wachungaji kufanya maombi?
Jambo la kwa akili yangu mimi nimeona kwanza nimfuate yeye. Alafu likishatoka hapo ndo swala la kumfuatilia Mwenyezi Mungu, kujua kwamba kinachoendelea ni nini.
Lakini wanasemaga Mungu kwanza, na siku zote ndio hivyo, ni Mungu kwanza, kwa sababu yeye ndo ametuumba sisi, na pia hata waganga wa kienyeji pia wenyewe wanategemea Mungu, si ndio? Sijajua kwa nini sasa hamjaenda kwa wachungaji moja kwa moja, mmeamua kwenda kwa mganga.
Akili tu ilichanganyikiwa. Ajue mtu unapovurugwa, kwa ndo inapokimbilia moja kwa moja.
Vipi, upo tayari kwenda kwa mchungaji kuombewa?
Mimi sehemu yoyote nipo tayari kwa sababu napata maumivu sana, kulala silali, nateseka.
Utarudia tena?
Naona nichekesha kweli kweli. Tarudia tena nini sasa? Nilikuwa najua kama ule mume wa mtu sasa. Kama nilikuwa najua nisingemchukua mwanaume.
Lakini uliambiwa siku ile, nakumbuka ulileta vurugu wewe na mume wako baada ya yule mdada sikutufuata, lakini sasa hizi nashangaa tena yule dada, sisi na wewe wote anatufukuza. Sisi tupo kwa ajili ya kusuluhisha hili jambo, hatutaki kuona mambo fulani hivi yanaendelea.
Ndio umeona mwenyewe jinsi ilivyo. Umeona siku ile mlivyokuja, mwana ndo anasema yeye anadai mume wake, alimuitikia?
Hapana.
Hajamuitikia. Haya, mpaka yule mwanaume anakuja anawafukuza, mpaka anamfukuza hadi mke wake. Ndio anasema yeye anadai sijui yeye mke wake, mimi sijui hiyo.
Na wasiwasi na wewe kwamba kweli ulikuwa hujui kwamba yule ni mume wa mtu.
Mimi sijui kama ule mume wa mtu.
Dada hapo ulikuwa ufahamu kwamba yule ni mume wa mtu.
Mwenyewe kwa sielewi. Yaani nilikuwa sijui kama ana mke.
Okay, sasa hapa tunafanyaje sasa dakika ya mwisho mpaka sasa hivi?
Dakika mwisho hii ni kumfuata tu yule dada, kuongea naye kama binadamu, ili na sababu binadamu tumeumbwa na huruma. Kwa nadhani ndio hivyo, kikubwa ni hicho tu.
Basi twendeni, kama kuna uwezekano wa kumpata sawa. Okay, mtazamaji wa Fety Media, hii ni safari ya kumfuata mwanadada ambaye anadaiwa kuhusika na kitendo alichofanyia mama wawili cha kulogwa mguu. Yes, bado tupo mdogo mdogo tunaelekea. Ungemshika maana kidogo anapata shida, ukimshika ungemsaidia, msaidie. Ya, bado tupo mdogo mdogo tunaelekea kusuluhisha hili jambo. Sisi huwa hatupendi mambo kama haya yawe yanaendelea katika jamii. Fety Media ipo kwa ajili ya kusaidia jamii na kuweka mambo sawa. Mama yule anapata shida sana na mguu wake kama unavyomuona hapo. Anateseka kiufupi. Yes, mtazamaji wa Fety Media, ndio hivyo, tupo mdogo mdogo tunaelekea kwa yule mwanadada kwenda kupata suluhisho.